Nataka kuaddress Kimani Ichung'wah kidogo tu kabla niende kazi. Nimwambie nilimsikiza vizuri sana on Sunday akisema kwamba ati Kiambu County imetengewa bilioni 24, 24.6 billion na masoko imetengewa around 23 billion, masoko ya hapa Kiambu. Na pia akasema masoko ile imetengewa hiyo 20, 23 billion, they about 22 sokos, soko 22 imetengewa 23 billion. What are you telling Kenyans, Kimani Ichung'wah, that soko moja inajengwa na around 1 billion? Soko moja inajengewa nini around 1 billion. So Wakenya tujiulize kama this is the kind of a country we would want to have. Hii ndio nchi ile tunataka tuwe nayo. Kama soko na ziko kweli zinajengwa na hizo zinajengwa na county government. So hii figure ya Kimani Ichung'wah angetuambia hizo soko ambazo ni zipi ambazo they are being funded by national government. Hizo soko ni zipi? Manake zile tunajua ni za county government, za Wamatangi. Hizi zingine hatuzijui na tuoni kama tuna nini, tunataka kuzijua juu kama hatuzioni. Kuna moja iko hapa Thika, mnajaribu Aris wa Thika, mbunge wa Thika wanataka kuiforce iwe ni ya national government. There are so many places you can put up sokos. There are so many places you can put up markets. Why fight kwa moja? We have small, small, small centers huku katikati ambazo pia mnaweza enda nyinyi Kimani Ichung'wah na serikali kuu, mwende mweke soko zenu. Wachaneni na governor afanye kazi yake ya kutengeneza hizo soko. Kitu ya pili nataka kuambia Kimani Ichung'wah, hizo billions ulisema za mabarabara, hizo baba ziko wapi? Na sisi watu wa Kenya tusikubali tu mtu anakuja tu anaropokwa vitu zingine ambazo hata hazina njia. You want to entice people na kuambia ati kuna billion ziko za barabara za Kiambu. Hizo mabilion ziko wapi? Hizo 24 billion za mabarabara, hizo ni barabara zipi? Manake hatuoni zikijengwa, hatuoni matinga bahari. Ziko wapi hizo pesa, Kimani Ichung'wah? Na wananchi ndio na hata walikuwa hapa Kiambaa, mnapiga makofi. Simuulize maswali. Ask hard questions. Where are those roads? And where hizo 24 billion ziko wapi? Uliambia watu wa Kiambu siku hiyo ati Kiambu imetengewa around 180 something billion. See, list them down. Why don't you list them down? I'll challenge you to do that. I'll call you out. Tuambie 20 billion ziko hapa, 7 billion ziko hapa. Yaani mnachukulia bilioni kama kitu ya change kwa mfuko. Na kama kaunti moja imepewa 180 billion, na hiyo ni maswali ningetaka wabunge wa other counties. Nani was there? Huyu jamaa anaitwa Oscar Sudi. He was there, alikuwa hapo. Si muulize kama Kiambu County imepewa over 100, about 180 billion, other counties.
Kaunti zingine zimepewa nini? Zimepewa nini? Wapi pesa za kaunti ya Vihiga? Kaunti ya Vihiga imepewa ngapi? Kaunti ya Kwale imepewa ngapi? Si mnaenda mnakutana watu wachache pale, mnasema tupeleke huu uongo. Na kama sio uongo, Bwana Kimani Ichung'wah, come up with a catalog. Indicate vizuri mabei ile ma projects zile mnafanya na bei yake, tuzione, tuzione, ama wananchi wazione, because wananchi, na nitasihi, tutasihi wananchi wasio wajinga, watu mnadanganywa. Alileta hapo milioni 1, mnakuwa carried away na hiyo milioni 1 na pesa kidogo kidogo hapo. Okay, ni sawa, mlisema ni za kuinua watu, sijui ni watu, because nimeona ni jana watu wa bodaboda wakisema hawakuhusishwa na hiyo project na wajui hiyo pesa wanapewa watatumia formula gani. Unataka kutoa pesa kwa mfuko yenu ndio mpatie bodabodas ama mama mbogas pesa? Mtu atoe pesa yake kwa mfuko, useme sasa tunataka kuinua na pesa zetu za harambee za mfuko aje? Stop fooling us, my friend. Stop fooling us. Wache kufool watu wetu, hata kama masomo yetu haijaenda mbali sana. Wacheni tafadhali to take advantage of those circumstances. Mna take advantage ati ya watu. Siku hizi watu wa bodaboda ni watu, most of them are graduates, my friend. They are graduates, Kimani Ichung'wah. So kuja kuambia ati kuna pesa mabilioni, unataja mabilioni kama ni kama just like that, ati ile pesa imetengewa Kiambu County ni hizo mabilioni. Ni sawa kama ziko, kama ziko ziko, lakini ziko wapi? Ukienda Kiambu County na I'm pleading with anybody, could you be a Pokot, Mluhya, upitia tu hii barabara hii ya kutoka Nairobi ukielekea Nakuru, kuna stretch hapo utapata umeingia Kiambu County. Kabete mpaka kule flyover, hiyo yote ni Kiambu County. Ingia tu na any of those roads kidogo tu, ingia tu huko uniambie kama kuna kitu unapata inaendelea, ndio tuambiwe ati bilioni 24 zinaunda barabara na kaunti yote ati imetengewa, mpaka akaulizwa akasema ati akitaja wale watu wanafanya kwa serikali kwa hii kaunti, watu wa maparastatos, watu wa machairman na maboard members, ati itakuwa it will look like a scandal. Those are the words Kimani Ichung'wah alitumia. Kwa nini mnajipatia watu wengi? Kwani ya Kenya au watu wengine sio Kenyans? Wale watu wa Isiolo sio Kenyans? Watu wa Marsabit sio Kenyans? Ndio umseme ati tukitaja itakuwa kama scandal, kwa sababu umeweka watu huko, ati umeweka watu wengi sana. Hii Kenya ni kubwa na I mean, Kenya ni ya watu wengi, 50 million people ni wengi. Kwa nini unaweka, kama ni kweli umeweka watu wote? Ulisema kuna PS 15 Kiambu County. Other counties, kwa nini, why should you neglect other counties? Kama kweli ni 15, waweke majina kwa gazeti tuwaone, au wa 15 ulisema. Thank you.